Kuna siku utanielewa hichi ninachokiongea kina maana gani, lakini leo unaweza usinielewe. Yaani kwenye haya maisha usikubali kuwaonyesha watu kuwa jambo unalolipambania halina faida kwako. Japo hata kama kweli halina faida au halina manufaa makubwa kiasi hicho, basi waaminishe watu kuwa hicho unachokifanya kina faida kubwa sana. Lakini wewe ukiwa mstari wa mbele kuwakatisha watu tamaa kuwa jambo unalolifanya halina maana au halina faida kubwa, vuta picha watu ambao wanapambana kwa ajili yako, watakuwa na maana gani ya kupambana? Au watakuwa na nguvu ya kupambana kweli? Ni ngumu. Na ndio maana hata walimu shule kipindi kile wakati tunasoma walikuwa wanatuaminisha kwamba elimu ndo kila kitu. Yaani ukisoma bana, we maisha mazuri lazima uwe nayo. Utakuwa na gari, utakuwa na ndege, utakuwa na kila kitu. Lakini kama walimu wangekuwa wanatuambia kwamba madogo, msisome, kwa sababu ukisoma elimu haina faida yoyote kwenu. Yaani unaweza ukasoma alafu isikusaidie chochote. Unafikiri kuna mtu angesoma leo hii? Ni ngumu. Kwa hiyo mwanangu, usikubali kabisa kuwaonesha mtu kwa eti jambo unalolifanya halina faida. Hata kama halina faida, waaminishe watu kuwa lina faida. Hata kama halina uwezo wa kununulisha gari, halina uwezo wa kukulisha kwa siku mara tatu, waambie watu siku nakula mara nne, sio mara tatu. Afu waambie wewe una ndinga kali, waambie wewe una mjengo mkali. Wakikuuliza uko wapi, waambie uko sehemu fulani hivi nimeuchimbia, sitaki kuwaonesha watu maisha yangu. Hakuna mtu atakufuatilia, ila watu watakuwa na nguvu ya kupambana, kwa sababu hicho ambacho unakifanya ndo kimekupa wewe hayo maisha. Kwa hivyo watu watakuwa wanaamini kwamba nikifanya hili jambo, kiukweli hata mimi pia nitakuwa na maisha kama alikokuwa nayo mtu fulani. Yaani amini, waaminishe watu kile unachokifanya kuwa kina faida kubwa kwako. Usikubali kudharaulika. Ukikubali tu watu wakudharau, mjomba, utakubali mwenyewe.